Sio nyumbu huyu.
Maisha tunatofautiana.
Umejipata sasa hivi.
Eti.
Kwanza tembea na uwaridi unukie.
Eh.
Sasa anatembea na DC mimi, yani niwe tajiri peke yangu ya sote.
Ulizungumzia kwanza ulishawahi kumtoa Baba Levo.
Yes.
Ukasema akakutukana.
Yes.
Unahisi kwa nini na umeongea kwamba una wasiwasi pia kwa Stani anaweza kaja kukutukana. Sasa labda tuambie unahisi wasiwasi ni nini kuogopa labda kutukana?
Yes. Kawaida kwa sababu vijana wanasema kipato huleta majivuno. Mwanzo kila mtu anajua historia ya Baba Levo alikuwa anaimba. Mimi nikamwambia acha huku kwenye huu chawa kuna hela huko utachelewa. Walikuwa wameunda kundi lake na Peter Msechu.
Mpita Msechu.
Nikamwambia utachelewa. Walikuwa wanatembea na Peter Msechu wewe wamezunguka, nikamwambia njoo huku, akaja. Nikamwambia kwanza chagua upande. Akachagua upande. Nikamwambia twende huku. Maisha yake akabadilika ghafla. Akavuta mwanamke, akavuta watoto wake alikuwa ametelekeza, akaanza kuwekeza, akaanza kununua magari, akaanza kuvaa vizuri. Ni kwa sababu gani? Nilimfungua njia. Mimi ndio nikamwambia mwambie sasa nyinyi kaeni upande huo huko, mimi kae upande huu. Wakaanza kushindana na mimi, tukaenda, akapata riziki, kaona patamu na kuimba akasahau. Baadaye kuona hela nyingi akaanza kukimbia. Dili likija nataka peke yangu, nataka peke yangu. Ndio binadamu hela ilivyo. Sasa hivi tayari kashaanza kuwa balozi wa maduka tu. Unaona sijui kuna duka linauza simu used kule sijui Mburahati, unakuta ni balozi. Nikaona sasa kuna anguko lake. Ndio maana nimemwasa huyu. Naye nimemchukua, nimemkuta yupo nyumbu, hajielewi. Kutwa anavaa misuli, sio nikamwambia toka huko. Ukivaa msuli unaingiza bei gani? Kwa sababu alikuwa anavaa msuli anaingiza shilingi 55,000. Nikamwambia hapana, ngoja tuikuze brand. Sasa ni kitu kilichoniuma zaidi pia ni yatima. Nikasema nitafanya kwa moyo wangu wote. Ameanza kuja kwenye mabrand, unamwona sasa hivi yupo kwenye mataasisi makubwa, wakurugenzi wanaweza kumpiga, wanaweza kumwamini. Umeshapata? Upo kwenye bidhaa za kizalendo kubwa. Sasa ni wakati wako na kuasa. Usije ukavaa viatu vya mapua. Ukishapata hela. Maana ukishaanza kupata hela utasema ah, deal imekuja nikae na mwingi yako mimi sitaki. Tamaa mbaya, hakuna alofanikiwa kwa tamaa. Ukiwa na tamaa unachokifanya utafanikiwa. Mwenzio amebaki na boma, kila siku anaposti boma tu.
Alijaisha bado?
Hauwezi kumaliza.
Ah.
Lakini Mwijaku, labda una ushauri gani kwa sababu alikuwa mtu wako wa karibu sana.
Yes.
Na tumeona wiki hii sekeseke kubwa sana inaendelea na yeye amekuwa kama muuaji.
Ndio kazi alobakia nayo sasa hivi.
Umelielewa swali langu?
Nimeshalielewa kwa sababu ndio kazi alobakiwa nayo sasa hivi, kwa sababu ukija kwenye bidhaa tena nguvu ya kutangaza bidhaa hana. Kwa hiyo ndio maana alichobaki yeye kukaa kuanza kuwadidimiza vijana ambao wanataka kukua kimziki. Ukimfuatilia vizuri mtu kama Mbosso, he is innocent. Naposema innocent, hana hatia. Ni kijana ambaye ametoka kwenye familia duni. Mbosso ni mtu ambaye ametoka kwenye familia ya chini duni. Mama yake sio mwenye kipato kikubwa, babake sio mwenye kipato kikubwa, hata watu wa ahlul bait yake sio watu wenye kipato kikubwa. Akaamua kuwekeza kwenye sauti yake. Baada ya kutoka madrasa akaamua kuwekeza kwenye sauti yake. Ameingia kwenye kuimba. Miongoni mwa watu ambao walimuinua kwenye kuimba ni Mkubwa Fella. Baadaye dhahabu ikaonekana, Mwambino akaitamani akaa nayo. Lakini sio Mwambino kachukua kitu ambacho kilikuwa hakijulikani, kinajulikana. Baadaye kijana kaona mbona hapa naona anapambaniwa mwanamke kuliko mimi. Kisa kilichomtoa Mbosso kutaka kujisimamia mwenyewe ni kuona hapewi support, akitaka kuzindua, akitaka kutoa album, akitaka kutoa EP, akitaka kutoa nyimbo, lakini ukimwona binti kuna mwanamke pale ndio muimbaji wao, akitaka kutoa EP maandalizi yanakuwa makubwa, challenges zinawekwa hela nyingi, watu wanalipwa. Yeye akaona mbona kama anafanyiwa mtu fulani mimi sifanyiwi. Kwenye taasisi lazima uulize, ni binadamu ama sivyo? Utauliza mbona mimi sifanyiwi, wenzangu wanafanyiwa. Kwa hiyo ile kuuliza imekuwa dhambi. Naona akaanza kununiwa.
Na aliondoka analia pale. Chozi.
Ananuniwa sana. Baada ya kuona ananuniwa, mbona yale inazidi kuwa ngumu, akaamua ngoja nijipishe. Kujipisha tena haijakuwa rehema tena, imekuwa tena imezidi kuwa dhama. Imekuwa dhama kwa sababu gani? Sasa watu sasa wanatumia mgongo wake kujinufaisha. Hivi kuna wewe leo Mkubwa Sopu, wewe Mkubwa Sopu unapokaa kiwandani, mtu akija akishauri bwana hii brandi tuiongezee hivi, lakini atasema brand yake. Amekuja tu umedesign, akamwambia hapa eka rangi ya blue, hapa usiweke nyekundu.
Hapana.
Jamani, inawezekana Mwambino amemsaidia Melody.
Sio ya kwake.
Inawezekana amemsaidia Melody.
Na hiyo ni kawaida, watu wengi, wasanii wengi wanasaidianaga.
Ni kawaida ya wasanii.
Sio ya kwake.
Brand sio ya kwake. Na kuna uhakika gani? Yani wewe ukinisaidia kitu kwa nini niseme? Kama ulifanya kwa moyo, wanasema atakuwa hauna ucha Mungu wa mtu upo ndani ya moyo. Wewe kama unataka credit, ni mtu kuamua kutoa credit, lakini povu linamtoka Mwambino. Lakini hii yote chokochoko imesababishwa, watu wanasema oh, Mapua hana changamoto. Anayo changamoto kwa sababu mlirekodi kitu chumbani, walirekodi akiwa producer, akiwa Mwambino, akiwa na Mbosso, wamerekodi. Nani kampa ile video Mapua na Mapua kuirelease? Maanake tayari una roho mbaya. Kwa hiyo unaonekana kabisa Mwambino kampa Mapua irelease ili mradi asafiri na upepo wa power mkubwa. Na sio dhambi kwa wasanii kutafuta upepo, lakini upepo wake ameutaka sehemu sio sahihi. Ni sehemu ya kumgandamiza, kuanza kuonyesha mabawa, unaonyesha nyimbo ulizomsaidia Mbosso, nyimbo. Sasa ulimsaidia ni wajibu wako, kwa sababu alikuwa chini ya lebo yako. Mbona alipokuwa kwa Mkubwa Fella, kwani alikuwa asaidii na Mkubwa Fella?
Nakumbuka wakati unamsaidia pale na yeye akipata kitu na yeye unapata.
Unapata kwa sababu zile nyimbo alikuwa anasaidia, hela inaingia kwenye lebo yako. Mkubwa Fella angesimama leo angesema namna alivyomsaidia kuandika Mbosso, dunia ingefunguka. Yaani dunia ingebaki wazi kila mtu. Kwa kusaidiana katika mziki ni wajibu wako, kwa sababu alikuwa chini yake. Na ni shobo yake yeye kujitaka kuenda kumsaidia tena Melody, ni shobo yake, mtu alishatoka. Kwa nini umeleta shobo? Tumekutana studio. Niache nimalize session yangu, kaa nje kwa Istukizi pale Pluto, ukienda kuna balcony zipo nyingi.
Alafu kuna studio karibu 4 sijui pale.
Nne, nenda kwenye balcony nyingine kakae, mwache huyu amalize session yake. Ni shobo zako zimekuleta hapa, unamsikiliza, unataka kusaidia, sasa unalazimisha credit. Why?
Alafu Mbosso mbona ni mtunzi mzuri?
Sasa hivi Mwambino anaanza kupiga simu kwa online, anapiga simu kwenye media zisicheze nyimbo za Mbosso, anaanza kuwapigia media yake wambanie Mbosso wasije kwenye exclusive zake. Haisaidii. Niwaambie, riski inapangwa na Mungu. Hata leo waandamane, Mwambino aite watu wake wote, Mapua ongeze apige tena msumari. Riski inapangwa na Mungu, riski haipangwi na binadamu. Yaani kama Mungu alisema Mbosso kuwa namba moja, atakuwa namba moja. Na hii lazima impige shock, lazima impige shock, kwa sababu within a limit, within a 3 months msanii anatoka, anakaa mwezi mmoja kimya, anaupisha mwezi wa Ramadhani, anakuja anajiandaa, anakuja kuhit. Haijawahi kutokea, haijawahi kutokea hata siku moja.
Kutokea.
Yuko wapi Lavalava? Kwa nini asimame? Mbona Lavalava anamwandikia? Kwa nini asemi kitu kwa Lavalava? Na audio za Lavalava hapa nikiziplay, bwana Sani, na audio za Lavalava nikiziplay, maumivu anaofanyiwa hapa mtakimbia. Maumivu, fitna anazopewa Lavalava kutoka uchafuni mtakimbia hapa. Nazo hapa. Au niziplay? Ananyanyaswa. Eti niziplay? Niplay hata kidogo.
Acha tu.
Ah, kidogo.
Acha tu.
Kidogo.
Au usiplay, acha DC. DC acha.
Niweke kidogo.
Acha. Acha DC.
Niplay kidogo.
DC.
Haya basi play.
Acha.
Si play. Na malalamiko ya Lavalava, changamoto anazopitia, anavyobaniwa, fitna anazofanyiwa.
Watu wengi wanalalamika. Mwanzoni walimuona kama Konde Boy anapoongea labda sijui nini. Sasa hivi sasa.
Walikuwa wanaona Lavalava, imagine yachi inaishaje mafuta katikati? Yachi. Ndio ujue duniani kuna fitna.
Ujue mimi nimesikitika.
Yachi. Mimi nikamwambia yachi inaishaje mafuta katikati?
Hapo yachi mbili kwa mpigo.
Sio ya kutosha, hapana. Rubani nani yule mtu wa meli anaitwa nani? Captain.
Naoza sijui.
Captain haingii ndani ya maji pasi na kuangalia kama kila kitu kiko sawa. Alipigiwa simu, aliongea simu ndefu. Mimi nina audio ya Lavalava, sema ukatani, ningeziplay hapa mngeumia.
Yachi zimezima mbili kwa sababu yachi zilikuwa tatu.
Hatujui. Yachi
Mbili zimezima mafuta katikati.
katikati, unajiuliza mafuta yapo, yapo. Kwa nini unasema huwezi kumove? Wale watu walikuwa kwenye yachi wana